Na jinsi gani mlivyoweza kufuatilia kwa ukaribu mafunzo haya, na pia na mambo mengi ambayo mmeahidi kwenda kuyafanyia kazi wakati huu tunapoelekea kwenye uchaguzi, kwa sababu lengo lilikuwa ni kuwajengea uwezo kuhusu kanuni, sheria zinazosimamia waandishi wa habari wakati wa uchaguzi, lakini pia kukumbusha majukumu yenu kama waandishi wa habari wakati wa uchaguzi pamoja na maadili kadhaa yanayosimamia waandishi wa habari wakati wa uchaguzi pamoja na mambo mengine. Lakini pia tumewapa jackets za kiusalama ambazo zinawasaidia wakati mwingine mkiwa kwenye shughuli za uchaguzi, hasa wakati wa kampeni na purukushani za hapa na pale, muweze kutambulika kiharaka kama waandishi wa habari, pengine bila kuwatambulisha mnapotoka. Hilo jambo la msingi. Lakini tunapokwenda ukingoni kwenye shughuli hii, naamini kabisa yale yote ambayo tumezungumza na tumejaribu kuelekezana mtakwenda kuzingatia. Wote tunafahamu kabisa kwamba tuna taifa ambalo waandishi wa habari, vyombo vya habari pamoja na wananchi, wakati mwingine taarifa zile ambazo ni za msingi, za maendeleo, za uchumi, taarifa zile ambazo zinagusa mustakabali wa taifa na wananchi wake zimekuwa zipewe kipaumbele. Vyombo vya habari hasa redio FM zinaongoza kwa kuwapa Watanzania, kuwalisha Watanzania taarifa ambazo kimsingi haziendi kulijenga taifa, taarifa ambazo kwa namna moja au nyingine haziwasaidii Watanzania kujikwamua kiuchumi, kimaendeleo na kitaaluma. Tunashauri kabisa vyombo vya habari, masafa mliopewa na dhamana mliopewa ya kuhabarisha Watanzania, angalieni upya, jitafakarini upya kuangalia ni taarifa gani mnawalisha Watanzania. Nyinyi ndio mnapika taarifa, nyinyi ndio mnapaswa kuongoza Watanzania kujua ni taarifa gani wanapenda. Pamoja na kwamba kuna kizazi ambacho kina changamoto na kupendelea baadhi ya taarifa, nadhani mna jukumu kubwa sana kuwaongoza Watanzania wapende ni aina gani ya taarifa wanazipenda. Mimi nadhani kama taifa, mkiwa mnatoa taarifa kuanzia asubuhi mpaka usiku, watu wanakwenda kulala, za maendeleo, za ajira, za uchumi, siasa, haki, mambo yote ya msingi ambayo yanakwenda kulijenga taifa na Watanzania wake, nadhani tutakuwa tunalisaidia taifa. Tanzania iwe ni taifa mojawapo barani Afrika, tukiamua, ambalo linatumia vyombo vya habari kutengeneza ajenda za kitaifa. Tunawaomba sana wakati huu tunapokwenda kwenye uchaguzi, kama mlivyopata mafunzo, muongoze ajenda za msingi ambazo zitasaidia tuende kwenye uchaguzi ambao ni wa huru na haki. Uchaguzi huu ni wa kwetu sisi sote wa Tanzania. Uchaguzi huu sio wa wanasiasa peke yake. Ifike mahala waandishi wa habari muonyeshe taifa lifahamu kwamba swala la uchaguzi sio la vyama vya upinzani au vyama kwa ujumla. Swala la uchaguzi ni letu sisi wa Tanzania. Kwa jambo lolote la msingi linalohusu uchaguzi lazima tulisimamie, na ninyi waandishi wa habari mjaribu kutoa ajenda ya kutufikisha kwenye uchaguzi ambao tunadhani utakuwa ni wa huru na kila Mtanzania atakuwa na haki na uhuru wa kusikiliza, wa kufuatilia, lakini pia kushiriki kama mgombea au kama mpiga kura. Hilo ni jambo ambalo nadhani hiyo dhamana iko mikononi kwenu. Kikubwa ambacho tunaomba wakati huo tunapoelekea kwenye uchaguzi, tumeona mivutano mingi sana baina ya vyama vya siasa, baina ya vyama vya siasa na serikali kuhusu uchaguzi. Tunaamini kabisa kwamba ili tuweze kwenda katika uchaguzi huu ni lazima tuwe na ajenda moja ya kitaifa ambayo ni mwafaka na maridhiano kuelekea kwenye uchaguzi. Hii ndio njia pekee ambayo itatufanya wote kama Tanzania twende kwenye uchaguzi tukiwa wamoja, na majeraha ambayo tunaanza kuyaona yanaendelea kutokea tunaweza kuyaponya tukiamua kwenda kwenye njia ya maridhiano.